Yes, karibu kwenye chanzo makini na cha uhakika katika habari za michezo Tanzania, Kitenge TV. Mimi naitwa Edson Wilson, niko pande za Karume kwenye kijiwe cha kahawa hapa. Hakika homa ya jiji sasa hivi ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya Simba Mnyama na Al Ahly ambayo itapigwa kesho katika uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa. Niko na mashabiki ambao wameketi hapa wakipata kahawa. Nataka kujua mawazo mawili matatu na maoni yenu kuhusiana na game ambayo itafanyika hapo kesho. Bila shaka nyinyi ndio wenye Simba yenu. Naona mmekaa kikao ambacho kitakuwa ni cha mipango ya kesho hiki.
Yes, asante sana
Unaitwa nani bro?
asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kwa jina naitwa Dr. Omar Juma Mshimbula. Sasa tukielekea katika mechi ya kesho, mechi kati ya Simba Sports Club mabingwa wa Tanzania na mabingwa wa Afrika, kwa maana klabu kutoka Misri Al Ahly, katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunatarajia itakuwa ni pambano zuri kwa sababu litakutanisha timu ambazo ni bora. Al Ahly ni mabingwa wa Afrika na klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika tunajua, na imeshika nafasi ya 3 katika klabu bingwa ya dunia tunajua, na imecheza na Bayern Munich mabingwa wa Ulaya, hilo tunafahamu.
Zifahamu hizo taarifa zote kumbe.
Tunazifahamu vizuri kama mashabiki wa Simba, lakini Simba ni mabingwa wa soka wa Tanzania na wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa sawa.
Ni timu ambayo imejiandaa vizuri kupambana na mabingwa wa Afrika, kwa sababu Simba ni timu ambayo inakuwa. Simba ni timu ambayo inakuwa, tunataka iwe ni moja ya giant, na ili uwe giant lazima upambane na giant, na Simba yuko tayari kupambana na timu kubwa kama Al Ahly, na ndio maana Simba tunaita ni next level, total war, maana yake ni vita kamili. Tutahakikisha tunapambana na Al Ahly na kuiangusha katika pambano la kesho. Lakini tukiangalia kwa ujumla, mashabiki wa Simba na watu wote wa Simba na wadau wote wa Simba wanafahamu Al Ahly na wachezaji bora ambao ni daraja la kwanza kwa ngazi za klabu barani Afrika. Ina wachezaji kama kina Walter Bwalya, yule Junior Ajayi Nigeria yule, pamoja na Moluli yule beki wa kulia kutoka Tunisia, ni wachezaji ambao ni standard player. Kwa hiyo tunafahamu.
Vipi ukiwa unataja hayo majina usi kama roho inadunda hivi?
Ndugu mtangazaji, siwezi kusikia, yani siwezi kudunda kwa moyo. Kwa sababu gani?
The point of no return, au sio?
Ninajua kwamba approach ya mechi kati ya Al Ahly na Bayern Munich ni tofauti na approach ya mechi kati ya Simba Sports Club na Al Ahly.
Bila shaka.
Confidence ya Al Ahly mjini Cairo kwenye uwanja wa Cairo International ama Borg Arab ni tofauti na confidence ya Al Ahly inapokuwa katika Benjamin Mkapa Stadium mjini Dar es Salaam.
Kabisa. Na hilo limedhihirishwa katika mechi iliyopita ambayo Simba ilishinda mechi ya 1-0 katika mchezo uliopita.
Kwa hiyo na Simba hii,
Sawa sawa. Nadhani hicho kitaenda kutokea katika game ya kesho.
ndugu mtangazaji, hiyo wala halina pressure. Tunawataka Watanzania wote na mashabiki wote wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Taifa, kwa sababu Simba kwa sasa hivi ina wachezaji ambao ni standard player. Ina wachezaji wa kimataifa zaidi ya mataifa 8. Mtu kama Bernard Morrison, mtu kama Lali Bwalya, mtu kama Medi Kagere, mtu kama beki wa kimataifa wa Kenya Josh Onyango, mtu kama mshambuliaji wa kimataifa wa Kongo Mkongomani Chris Kopa Shimba Mugalu. Umeona? Kwa hiyo pale mbele tunategemea Simba itafanya vizuri katikati na safu ya ulinzi nyuma, na mlinda mlango namba 1 ya timu ya taifa Tanzania kwa maana Tanzania 1 Aishi Manula. Tunaamini Simba na kocha profesa huyu Dalosa Gomez Didier, tunaamini Simba itafanya vizuri na itaqualify na kuongoza hatua ya makundi. Na kila tukiangalia tunaona Simba inaweza kufanya maajabu makubwa kwa kuipiga Al Ahly magoli mengi. Kwa sababu gani?
Okay, umesikia amewataja wanaume kadhaa hapo ambao hakika kesho kama watakuwepo wanaweza kufanya kitu kizuri. Nitajie ile kikosi chako ambacho naamini kwamba kitakuwa cha mauaji, kwamba sasa hii itakuwa ni total war au the point of no return kama mnavyosema.
Kikosi cha maangamizi ambacho kitaiteketeza Al Ahly kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, golini atacheza Aishi Manula. Kulia kama kawaida atacheza Shomari Kapombe. Kushoto huku Mohamed Hussein Tshabalala. Nyuma hapa safu ya ulinzi atacheza Josh Onyango na Pascal Serge Wawa. Alafu hapa namba 6 atacheza labda Tadeo Lwanga. Alafu kulia huku namba 7 atacheza Luis Jose Nixon, raia huyu wa Ureno mwenye asili ya Msumbiji.
Yeah.
Umeona? Namba 8 sasa hapa atacheza Mzamiru Yasini kwa ajili ya kuwaheshimu National Al Ahly mabingwa Afrika. Lakini namba 9 atacheza Krish Kopa Shimba Mugalu. 10 inside left ya pale atacheza Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, na 11 ni jaji wa michezo wa Tanzania kwa maana ya Bernard Morrison.
Kwa nini namuita jaji wa michezo mzee?
Jaji wa michezo kila kesi katika michezo anashinda, iwe TFF, CAF, FIFA anashinda.
Okay, umesikia kikosi chake, lakini mashabiki mmekuwa na tabia ya kwamba unakuwa na kikosi ambacho unafikiri ndio kinachoweza kufanya vizuri, lakini kocha akipanga kikosi chake mkipata matokeo tofauti mnakuwa mnalalamika kwamba angepangwa mchezaji fulani, angepangwa mchezaji fulani. Wewe unadhani hicho kikosi kama kisipopata matokeo kutakuwa na tatizo? Kocha atapanga tofauti?
Kwa klabu ya Simba ni klabu ambayo ina maendeleo ya soka, na maendeleo, ukisema maendeleo maana yake pamoja na elimu. Sasa hivi mashabiki wengi wa Simba Wanajua kwamba sasa hivi timu ya Simba inamwachia kocha. Yaani kila mtu mwenye pati yake ana play part yake. Mashabiki wana play part yao katika kushangilia, kuhakikisha hawaendi uwanjani wakakaa kama vile watendaji wa klabu au watendaji katika sekta nyingine za kazi. Wanaenda uwanjani kwa ajili ya kushangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo swala la kupanga kikosi liko kwenye mamlaka ya kocha mkuu na benchi zima la ufundi, kwa maana technical bench. Wachezaji wa Simba tunaposema ina kikosi kipana, mchezaji yoyote wa Simba atakayepangwa pale atafanyaje? Atatuletea tija, atakuwa na tija. Ndio maana kule Kongo Morrison hakucheza. Lakini hapa tunamweka Morrison, tunamuinclude kwa sababu tunajua ushindi wa Simba utapitia kwa Morrison. Tunajua tu kwamba tutapata ushindi kwa namna gani, na tayari Al Ahly imeshapata mcheche tu mkubwa. Umeona? Kwa hiyo wala usio na wasiwasi, mchezaji yote hata akipangwa Hassan Dilunga, akipangwa Bwalya, akipangwa Mzamiru au Ndemla, yoyote Al Ahly inakufa.
Lakini kwa muda sasa hivi Simba imekuwa ikitegemea kiwango kizuri cha Chama. Siku asipo perform inakuwa ampati matokeo mazuri. Unadhani kama Chama kesho amki vizuri mnaweza mkachezea kichapo?
Ndugu mtangazaji, wala usio na wasiwasi, Simba ina kikosi kipana. Hayo ni maneno ya watu wakisema kwamba mpaka Chama awepo ndio timu inashinda. Simba ishashinda mechi nyingi bila Chama. Sasa hivi kuna mtu anaitwa Junior Lokosa Sekanu Junior Lokosa kutoka Nigeria aliwafunga wale magoli matatu Al Ahly kwenye finali ya CAF Champions League dhidi ya Esperance Sportive de Tunis ya Tunisia. Aliwafunga Cairo mawili, akaenda kuwafunga Tunis moja. Kitendo cha kumweka ndani pale namba 9, ukimchanganya na Mugalu, timu inaweza kushinda hapo Chama akiwa yuko nje.
Okay, jamaa anasema hata bila Mwamba wa Lusaka kuwa vizuri, wachezaji wote wanaopatikana katika timu ya Simba wanaweza kuleta matokeo mazuri. Tunataka kupata maoni mengine kutoka kwa shabiki mwingine hapa. Bila shaka.